Kituo cha polisi eneo la Ongata Rongai, kaunti ya Kajiado kiliteketezwa moto na waandamanaji ambao waliojawa na ghadhabu kwenye maandamano ya Gen Z yaliyoshuhudiwa hapo jana. Mmoja wa wakazi wa eneo hilo alitamaushwa na tukio hilo huku akitoa ahadi ya kuwahamasisha vijana dhidi ya kujiepusha na uhalifu na kuzua vurugu wakati wa maandamano. Wakati huo huo, mtu mmoja aliripotiwa kuuawa kwa kupigwa risasi huku majeruhi 6 wakiripotiwa kuendelea kutibiwa katika hospitali ya Mbagathi.
Angalia mavijana vile walifanya jana. Mavijana Maandamano ilikuwa ilikuwa peaceful ya amani, lakini baadaye vijana wakakuja wakaweza kuchoma at least station ambayo tuko naye hapa, na haikuwa kitu mzuri sana kwa sababu hii station imekuwa ikisaidia, imekuwa a holding place in case kama mtu amefanya kitu mbaya anawekwa hapa alafu ndo anapelekwa police station. What we are going to do as leaders, we want at least to engage our youths ili tuweze kukua na some civic education, some trainings na ao, so that when someone anafanya maandamano purposely inakuwa ni maandamano within mali yenye yuko na agenda yake, but at least kutoka pale ama kuharibu kitu ama kufanya kitu haifai. So we are going to bring all the leaders pamoja, tunaenda kuleta kila mtu pamoja na plus our youths plus the institutions around, ili tuweze kuhakikisha kwamba tumeongelesha na kuambia kwamba kitendo ambayo inafanyika haifai ama kitendo ambayo itafanyika isikuweze kudhuru mtu yoyote katika kimaisha.
Tuingie kwenye athari za kwenye utalii kule ambako chama cha wahudumu wa hoteli na